Msikilizaji, kama hujaisikiliza sehemu ya kwanza ya hii simulizi, basi angalia hapo kwenye comment. Hii simulizi, angalia hapo kwenye comment, nimekuwekea linki ya part 1. Isikilize part 1 kisha njoo hapa tuendelee katika part 2 ili uweze kufaidi vizuri uondo huu wa hii simulizi inayoitwa E Mungu Nisaidie, simulizi ya Bidada Tina, sehemu ya pili, ambapo ndio itakuwa ni sehemu ya mwisho. Kwa hiyo kama utakumbuka vizuri, ni pale ambapo Bidada Tina amepata ufadhili kutoka kwa rafiki yake, alikuwa anaitwa nani? Teresia, sijui Theodosia, kitu kama hicho, na amejifungua mtoto, amembatiza jina la Baraka. Je, nini kitachoweza kuendelea? Kwa sababu mume wake yule Godfrey ameamua sasa atembee na mama mtu, yani ametembea na mamake na Tina. Nini kitakachoweza kuendelea? Karibu katika mwendelezo wa hii simulizi. Siku ziliendelea kukatika. Hatimaye niliweza kupewa ruhusa hospitalini baada ya kujifungua salama kabisa. Nikarudi nyumbani. Maisha yaliweza kuendelea kama kawaida, huku rafiki yangu Dorothea kila siku akizidi kunisaidia. Baada ya kupita miezi mitatu, ndipo hapo Dorothea alipoibua jambo lililokuwa limemkwaza moyoni mwake. Kumbe ile hali ya kuendelea kuishi pale nyumbani kwake kila siku ilikuwa ikimuumiza sana Dorothea. Naweza kusema kwamba hakupendezwa na kitendo cha mimi kufukuzwa. Tena nilifukuzwa kama mbwa, wakati ndoa yangu ilifungiwa kanisani na nilikuwa nina uwezo wa kwenda mahakamani kumshtaki mume wangu. Siku hiyo aliamua kuniuliza swali moja tu la msingi sana. Alitaka kufahamu siku ambayo ingetokea mume wangu akaniomba msamaha na kutaka nirudiane naye, kama ningeweza kumkubalia au la. Aliponiuliza hilo swali, kwanza nilivuta pumzi ndefu sana na kisha nikaziachia. Kisha nikamjibu Dorothea, nikamwambia kiukweli, naongea kutoka moyoni Dorothea, siwezi kurudiana na yule mwanaume. Dorothea akaniuliza kwa nini? Nikamwambia Doro, hivi ungekuwa ni wewe kweli ungekubali kurudi kwenye ndoa ya mateso kiasi kile? Doro akaniambia, lakini kumbuka amekuomba msamaha na mama yako pia amelijua kosa lake, wanahitaji kusamehewa. Nikasema tu ukweli kwamba sitawasamehe kamwe. Kwa hiyo Tina, umekubali kufukuzwa kirahisi bila kudai haki zako zote za msingi. Doro, una maana gani? Unamaanisha nini kusema hivyo? Nilipomuuliza swali hilo, ndipo hapo akaanza kunishauri kwa nini nisende mahakamani kumshtaki mume wangu ili nidai haki zangu na za mtoto ambaye alimkataa. Nikasema Doro, sitaki mimi hayo mambo yafike kote huko. Mimi nimeamua kumsamehe kila mtu na Mungu atalipa. Mungu atanisaidia. Tina, rafiki yangu, kama ukiamua kufanya hivyo nilivyokuambia, niamini, niamini utalipwa fidia zako. Alafu huo ndo utakuwa mwanzo wa kuwaumbua. Nakwambia hivi kwa sababu sipendi kukuona ukiendelea kuwa katika hali hii. Utaleaje mtoto mwenyewe ambaye babake yupo, tena yuko bado hai na anakula tu starehe zake huko alipo? Ha? Aliniambia hivyo rafiki yangu Doro, huku akiniuliza swali hilo ambalo nilishindwa kumjibu. Machozi yalianza kunitoka, japokuwa nilionyesha kukata tamaa na kumwachia tu Mungu. Nikasema, Ee Mungu nisaidie. Mungu ndiye atakayeweza kutoa hukumu kwa yale yote mabaya ambayo nimefanyiwa. Lakini Dorothea Hakupendezwa na hilo hata kidogo. Aliendelea kunishauri nichukue uamuzi wa kwenda kumshtaki mume wangu mahakamani, kwani huko ndipo mahali pekee ambapo ningeweza kupata haki yangu na haki ya mtoto pia. Nikasema, Doro, kumbuka hata mwanangu alishamkataa tangu alipokuwa tumboni. Alishamkataa tangu alipokuwa tumboni. Nilimwambia hivyo Doro huku nikionyesha kupoteza tumaini katika hilo. Doro akaniambia, hata kama, kwani ni kitu gani unachokiogopa kwenda mahakamani? Nikasema hakuna. Ila nini? Tena Christina, nisikilize. Hebu acha kuwa na uoga uoga. Kamshtaki mumeo. Mimi nakuhakikishia utaipata haki yako. Hivi nitafanikiwa kweli? Why not? Kama yeye ameamua kukufukuza na mpaka dakika hii hajui unaishije, hajui kama umejifungua salama ama la, hebu nenda kamshtaki huko. Aliniambia Doro, ambaye ni rafiki yangu, aliniambia huku akiendelea kunisisitiza kwamba usiogope kudai haki yako. Kama shari na iwe shari tu. Wao kama wameamua kumwaga mboga, we mwaga ugali. Maneno ambayo aliniambia Dorothea kwa kiasi fulani alinipa ujasiri mkubwa sana moyoni mwangu na kunifanya nipate hamasa ya kudai haki yangu pamoja na ya mwanangu. Lakini kichwani mwangu nilipokumbuka lile tukio la kufukuzwa kama mbwa na mamangu, huku mume wangu naye akionyesha kuunga mkono jambo hilo, sio siri, nilinyongonyea. Japokuwa tayari niliingiwa na hamasa, lakini kwa wakati huo ni kama vile moyo wangu ulikata tamaa, yani ulikata tamaa kabisa. Siku ziliendelea kukatika huku nikijifikiria ni wapi ambapo nilitakiwa kuanzia katika kudai haki yangu. Moyo wangu ulikata tamaa baada ya kukumbuka lile tukio la kufukuzwa kama mbwa. Jambo lile lilinipelekea mimi kuingiwa na chuki na kuahidi kutokuwasamehe kamwe katika maisha yangu. Lakini kwa wakati huo naweza kusema kwamba nilijikuta njia panda katika kuchukua maamuzi. Niliwaza kabla sijaenda mahakamani nimtafute kwanza mume wangu, nimuonyeshe mtoto wake, huku moyoni nikiamini kwa jinsi alivyofanana naye basi asingeweza kumkataa na hivyo angekubali kuweza kumlea. Aidha, kama ingekuwa ni tofauti na mategemeo yangu hayo, ndipo hapo ambapo ningeamua sasa kwenda mahakamani na swala la haki lingefuata. Baada ya kumweleza rafiki yangu Dorothea kuhusu wazo hilo, alionyesha kuniunga mkono, japokuwa hakuridhika kutoka moyoni. Yeye alitaka niende tu moja kwa moja mahakamani kwa sababu kama kulia, nililia sana tena kwa muda mrefu. Hicho ndicho kilikuwa kipindi cha kufutwa machozi yangu na si kuendelea tu kuomboleza omboleza kama msiba usiokuwa na mwisho. Dorothea akaniambia sawa, kama utaamua kumtafuta sawa, lakini mimi naona kama vile unapoteza muda tu. Kwa nini usiende mahakamani moja kwa moja? Aliniuliza Doroth huku akinipa ushauri huo. Nikasema ni sawa, lakini huwezi kujua, nitakapomwonyesha mtoto wake labda anaweza akabadilika na akabadilisha msimamo. Nilimjibu hivyo Doroth huku nikiwa nina imani hiyo kwa 100%. Hilo ndilo ambalo nilitaka kulifanya. Siku iliyofuata niliamua kumtafuta mume wangu kwenye simu, nikamweleza kwamba nilikuwa nina shida ya kuweza kuonana naye ili nimuonyeshe mwanae. Mwanangu? Aliniuliza kwa sauti ya kushtuka sana kana kwamba haamini masikio yake. Nikamwambia ndio mwanao. Nilimjibu kwa sauti ya chini. Mwanangu yupi? Aliniuliza kana kwamba labda hakujua kama aliniacha nikiwa na ujauzito. Nikamwambia Godfrey. Ina maana umesahau ya kwamba mimi nilikuwa na mimba yako? Ah, sikumbuki.
Au labda utakuwa umekosea namba eh? Utakuwa umekosea pia baba huyo mtoto. Alinijibu Godfrey kwa dharau sana, kisha akanikatia simu. Niliumia kusema ukweli, na nilijikuta nalia peke yangu. Ndugu yangu, asikwambie mtu, hakuna maumivu makali kama kukataliwa mtoto. Haya maumivu yasikie tu kwa mwenzio, lakini omba sana yasikukute. Mpaka kufikia hapo tayari nilionyesha udhaifu mkubwa sana. Kitendo cha kumtafuta mume wangu kwa lengo la kumuonyesha mtoto ilionekana kabisa fika kwamba moyoni mwangu bado nilikuwa na chembechembe hai za kumpenda Godfrey. Huo ulikuwa ni ukweli usiopingika. Pamoja na mambo yote alionifanyia, lakini bado nilionyesha utayari wa kurudi kwake. Licha ya mabaya mengi alionifanyia, bado niliamini kabisa kwamba kinyonga anaweza kurudi kwenye asili yake na kutulia na rangi yake moja. Dorothea hakutaka kuniingilia katika maamuzi yangu, kwa kuwa nilipanga kutafuta haki. Basi aliamua kuniacha na kuangalia mwisho wangu utakuwa ni upi, kwa sababu alikwisha kunishauri sana niende mahakamani, lakini mimi sikuweza kumsikiliza. Kuna usemi usemao ya kwamba mtoto akililia wembe mpe. Usemi huu ndio ulionitokea. Baada ya kumtafuta sana mume wangu, ndipo hapo ambapo niliambulia maneno ya dharau yaliyoumiza sana moyo wangu na kunikumbusha machungu ambayo nilikwisha anza kuyasahau kichwani mwangu. Huo haukuwa ndo mwisho wangu wa kumsumbua. Kila siku niliendelea kumwambia kuhusu damu yake niliyokuwa nayo, lakini jibu lake lilikuwa ni lile lile ya kwamba hakumtambua mtoto huyo. Jibu hilo lilinifanya niingiwe na simanzi. Baada ya kuona mambo yamezidi kuwa mazito, niliamua kumtafuta wifi yangu mmoja aliyejulikana kwa jina la Marieta na nikamwambia kile kilichokuwa kimetokea. Marieta alishangaa sana, hakuamini kama kaka yake angeweza kufanya kitu kama hicho. Marieta akaniuliza, "Unachoniambia ni kweli?" Nikasema ndiyo. Nilimjibu Marieta huku nikifuta machozi yaliyoanza kutiririka mashavuni mwangu. Jambo hilo nililomueleza halikumuingia akilini mwake hata kidogo. Alichofanya ni kuwasiliana na kaka yake mbele yangu ili kuthibitisha kama kile nilichomwambia kilikuwa ni ukweli au la. Baada ya kuwasiliana naye, ndipo hapo ambapo aliambiwa kwamba mimi ati nilikuwa nina tabia za kuchepuka sana ndani ya ndoa, na kosa kubwa ambalo lilifanya hivyo mimi kupelekea kufukuzwa ndani ya ile nyumba, nilikuwa sijatulia, nilikuwa msaliti kwa kutembea na wanaume wengine. Kiukweli huo ulikuwa ni uongo, hata nyinyi wasikilizaji najua mtathibitisha hilo. Nilikuwa sina hiyo tabia. Huo ulikuwa ni uongo mkubwa ambao ulipandikizwa na mama yangu. Japokuwa wifi yangu alionekana kuyaamini maneno hayo, lakini nilimwambia ajaribu hata kumwangalia mtoto jinsi alivyofanana na babake. Lakini yule wifi akaniambia mtoto kufanana na babake isiwe sababu. Kumbe chanzo cha ndoa yako kuharibika ni wewe mwenyewe, alafu unakuja hapa kumsingizia kakangu. Nikasema hapana wifi. Mwambie kakako akueleze vizuri kilichotokea. Sasa nieleze kitu gani tena? Wakati ameshaniambia kwamba ulimsaliti. Sijamsaliti. Kwa hiyo anakusingizia kakangu eh? Aliniuliza Marieta huku akionyesha kuto kuniamini tena. Japokuwa nilimwambia ukweli, lakini muda huo nilionekana kama vile nilikuwa najitetea kutokana na kosa nililokuwa nimelifanya. Katika kipindi nisichokitarajia, ilitokea wifi yangu kunichukia sana. Akanichukia sana. Chuki hizo zilisambaa kwa ndugu wote wa mume wangu mpaka kwa mama mkwe. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa upande wangu. Naweza kusema kwamba nilionekana kama vile nalazimisha penzi kwa kisingizio cha mtoto, huku lengo langu likiwa ni kumiliki mali alizochuma mume wangu. Siku hiyo niliporudi nyumbani na kumweleza rafiki yangu nilipoweza kufikia, Dorothea alinipayukia.
Nilikwambia unapoteza muda wako tu, lakini ukaniona mimi, ukajikuta wewe mjuaji, ukaniona mimi mjinga. Mimi naelewa mume wako kwa sasa hawezi kukusikiliza kwa lolote. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani mama yako bado ana nguvu. Hapa cha kufanya ni kwenda mahakamani kuwashtaki. Utaki sawa. Nikasema, Dorothy, hivi una hakika kweli nitafanikiwa kuipata haki yangu? Unachotakiwa ni kujiamini tu. Siku zote kwenye haki ushindi ni lazima uwepo. Wana uwezo wa kuichelewesha tu, lakini kamwe haki haizuiliki. Iwe leo au iwe kesho, mwamini Mungu atakusaidia katika hili. Nikajisemea moyoni, Mungu wangu naomba unisaidie. Nikamwambia sawa Dorothy, ila moyo wangu unaniuma sana kumshtaki baba wa mtoto wangu. Baba wa mtoto wako? Baba wa mtoto wako yupi anayekukana kila hivyo umekuwa dawa wewe? Nisikilize, siku si nyingi utakwenda kuyafurahia maisha yako, na Mungu atawaumbua wabaya wako wote. Yule sio baba mtoto wako, yule saizi ni mbaya wako tu. Kutokana na machungu niliyoyapata katika maisha yangu, msikilizaji, siku zote niliishi kwa kumchukia sana mama yangu. Nilimuona yeye ndo chanzo cha maisha yangu kuweza kuharibika. Nilitamani siku moja mume wangu atambue kwamba huyu mtoto Baraka alikuwa ni mtoto wake, damu yake. Ingawa nilijua kwamba kwa wakati huo alimkana na kudai kwamba sio damu yake. Katika kipindi hicho niliwaza sana mambo mengi mno, lakini kubwa ambalo niliwaza ilikuwa ni siku ambayo ningeamua kwenda mahakamani, alafu bado Godfrey akaendelea kukana kwa Baraka sio damu yake. Ni nini ambacho kingetokea? Nilipomwambia Dorothea kuhusu hilo, ndipo hapo aliponiambia kitu pekee ambacho kingeweza kuudhihirisha ukweli. Kilikuwa ni kipimo cha DNA. Nilikubaliana na maelezo yake aliyoniambia, na mpaka kufikia hapo nilijua fika kwamba sikutakiwa tena kuwa mama huruma, kwa sababu kama nikuvumilia nilivumilia mpaka tone la mwisho la uvumilivu. Dorothea akaniambia, sikia, kwa kesi yako kuna wakili mmoja vinaamini anaweza kukusaidia mpaka utafanikiwa kuipata haki yako. Aliponiambia hivyo Dorothea, nikasema ndo yupi huyo? Nilimuuliza huku nikitaka kufahamu zaidi kuhusu kumjua huyo mtu. Dorothea akaniambia huyo mtu anaitwa Jafari. Jafari Mpole. Ni wakili wa kujitegemea, huyo atakusaidia kupata haki zako. Alinijibu hivyo Dorothea, kisha akaanza kumsifia jinsi alivyokuwa akitetea kesi nyingi kubwa kubwa na alivyofanikiwa kushinda mahakamani na vitu kama hivyo. Kwa jinsi alivyokuwa akimsifia wakili huyo, na kwa kuwa nilihitaji haki, tayari nilikwisha kumuona ni mtu muhimu sana ambaye angeweza kunisaidia. Picha ya mkombozi ilianza kujengeka akilini mwangu. Nuru ya ushindi ilianza kuiangaza njia yangu iliyofungwa na giza totoro. Siku iliyofuata asubuhi na mapema niliondoka tukiwa pamoja kwa safari ya kwenda kwa wakili Jafari. Kwa bahati nzuri tulifanikiwa kumkuta ofisini kwake. Baada ya kujitambulisha na kujieleza shida yangu kuhusu ndoa yangu, ndipo hapo wakili huyo akaniambia kisheria ya kwamba kabla jambo lolote halijafanywa mahakamani, kwanza ni lazima tatizo hilo liwe limeshughulikiwa na vyombo vinavyotambulika kisheria ya kwamba vina mamlaka ya utatuzi na kusimamia haki za ndoa. Kutokana na historia ya maisha yangu ya ndoa niliyomsimulia, ambayo ilimuhuzunisha sana, hakutaka nihangaike kwenda mahali kokote kule, kwa sababu alijua fika hata kama ningeenda nisingeweza kupata haki yangu. Aliahidi kunisaidia huku akiniambia kwamba angehakikisha kwamba kwa vyovyote vile nafanikiwa kuipata haki yangu. Yule wakili akaniambia, dadangu, kabla ya yote ni vizuri kama nitaonana na huyo Godfrey kwanza. Ninahitaji kupata majibu ya uhakika kutoka kwake. Aliniambia yule wakili, kisha akaniandikia barua ya wito kwa ajili ya kumpelekea Godfrey. Na akaniambia hakikisha hii barua inamfikia mlengwa. Aliniambia mara baada ya kuweza kumaliza kuiandika ile barua.
Nikamuuliza yule wakili, nitaweza kweli? Nilimuuliza huku nikiipokea ile barua. Wakili akaniambia, kama unahisi hutoweza, basi itabidi umpe rafiki yako aipeleke. Nikasema sawa. Na ukweli hicho ndicho nilichokifanya. Nilimpa Dorothea ile barua, akaipeleka nyumbani kwa mume wangu, lakini kitu cha kushangaza, mume wangu hakuweza kuitikia wito. Naweza kusema ni kama vile alipuuza. Hiyo haikuwa barua ya kwanza wala barua ya pili kutoweza kutumiwa. Kila barua aliikataa huku akidai kwamba hawezi kwenda kusikiliza kesi ya kipuuzi kama hiyo. Baada ya kuonesha ukaidi huo, ndipo ambapo kitu kilichofuata ni kufungua kesi mahakamani, huku nikimshtaki mume wangu kwa madai ya matunzo ya mtoto pamoja na haki zangu za msingi nilizotakiwa kupewa baada ya kuweza kutengana naye. Kesi hiyo ilianza kuonekana kuwa ni ngumu mno baada ya mume wangu kufikishwa mahakamani na kukataa kwamba Baraka hakuwa mwanaye. Kwa jinsi alivyokuwa anajitetea mume wangu mbele ya mahakama, ilionekana wazi kabisa ya kwamba kulikuwa kuna ukweli ndani ya hilo, na kwamba nilikuwa nikijaribu kuidanganya mahakama ya kwamba mtoto alikuwa ni Godfrey, kumbe sivyo. Kutokana na mvutano huo baina yangu na mume wangu, ambapo kila mmoja alionekana akiwa anavutia kamba upande wake, ndipo hapo mahakama ikaamua kuandika barua kwa ajili ya kwenda kufanya kipimo cha DNA. Baada ya kufanya kipimo hicho, ukweli ungeonekana na ingetolewa hukumu ya haki. Godfrey akasema, huyu sio mwanangu mimi. Alisema Godfrey huku akionyesha chuki za waziwazi. Nikamwambia sawa, kama sio mwanao, ila ukweli utajulikana mbele ya mahakama baada ya vipimo vya DNA. Nilimwambia kwa sauti iliyojaa uchungu sana. Akasema mimi sikutaka tufike huku. Sikutaka ya mambo ya kushtakiana shtakiana. Baada ya kufungua kesi hiyo, kwa upande wa mamangu niligeuka kuwa mchawi. Siku zote aliishi kwa kuamini ya kwamba nisingeweza kwenda mahakamani kudai haki zangu. Yaani kama ni mali zingeendelea kuwa chini yake kwa sababu yeye ndiye alikuwa akitembea na mume wangu. Nakumbuka siku moja kabla kwenda kwa mkemia mkuu, alinipigia simu majira usiku. Nilipopokea kwanza, alinipokea kwa kunitukana na tusi la nguoni. Kisha akaniambia, ulipolala wewe, mimi ndipo nilipoamkia, alafu usijione mshindi wakati vita bado hujafanikiwa kuweza kuimaliza. Kiukweli nilishangaa sana. Kwani hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuzungumza naye tangu alipoweza kunifukuza. Ukumbuke kuwa mpaka kufikia hapo tayari ilikwisha pita miezi kadhaa. Kitu cha kushangaza zaidi, hata mjukuu wake alimchukia, hakutaka kumuona. Nikasema, mama, samahani sana. Mimi sitaki kukuvunjia heshima yako. Kama tatizo ni mume wangu, mbona tayari mimi nishakuachia? Nini tena unachokitaka kutoka kwangu? Nilimuuliza hivyo mama kwa sauti ya upole mno, lakini akanijibu, kama ungekuwa muungwana usingeenda mahakamani. Kwa kuwa umeonyesha dharau na kiburi, na kuahidi nitakuonyesha. Aliniambia maneno haya ya vitisho aliyoyasindikiza na tusi kama ilivyokuwa kawaida yake. Mamangu alikuwa na maneno machafu sana, lugha isiyopendeza. Pamoja na yote hayo yaliyotokea, lakini sikutaka kuonyesha kama nilikuwa nina tatizo lolote lile na mamangu. Japokuwa moyo wangu niliumia sana, moyo wangu uliuma sana kila nilipokumbuka kwamba mamangu ndiye aliyekuwa akitembea na mume wangu. Naweza kusema ya kwamba sikuonekana mchawi kwa mamangu tu ambaye ndiye aliyekuwa chanzo cha mambo yote haya, isipokuwa hata upande wa ndugu wa mume wangu walinichukia, na sababu kubwa ilikuwa ni kitendo cha kwenda kufungua kesi mahakamani, hali ya kwamba mtoto hakuwa damu yao. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata ikawadia. Hakukuwa kuna kitu cha kuweza kusubiri tena zaidi ya kufunga safari kwenda kule kwa mkemia mkuu. Tulipofika ofisini kwake, tulimpa barua kutoka mahakamani yenye lengo la kuchukua vipimo vya DNA, na baada ya mkemia mkuu huyo kuisoma barua hiyo kwa umakini na kuielewa, Ndipo hapo akaanza kufanya kazi yake ya kuchukua sampuli ya upimaji wa DNA kutoka kwa baba na mtoto ili kuhakikisha kama kweli Baraka alikuwa ni mwanaye ama la. Baada ya kuchukua vipimo hivyo, mkemia huyo akatuambia tusubiri majibu kwa muda mfupi nje. Wakati akiendelea na vipimo, muda wote ambao tulikuwa nje tunasubiria majibu, Godfrey aliendelea kuamini kwamba Baraka hakuwa ni mwanaye. Huo ndo ukweli ambao alikuwa na uamini kwa 100%. Baada ya kupita masaa 2.5, mkemia mkuu alitoka nje na kutulia ndani ya ofisi yake, kwani majibu yalikuwa tayari. Mkemia mkuu akatuuliza swali akasema, bila shaka mpo tayari kupokea majibu nitakayowapatia? Tukasema ndio, tupo tayari. Bila kupoteza muda, mkemia mkuu huyo akafungua kadi ya majibu aliyokuwa ameshikilia mkononi mwake. Kabla hajatoa majibu hayo, kwanza alinitazama usoni. Ni hapa ambapo aligundua kitu. Japokuwa nilikuwa nimempakata mwanangu ambaye alikuwa ametulia tuli, utadhani na yeye alijua kwamba ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea mahali hapo. Lakini sikuonyesha furaha hata chembe, nilijawa na huzuni. Yule daktari akasema, Christina, upo tayari kweli kupokea majibu haya? Nikasema ndio, nipo tayari. Sawa. Godfrey, majibu yanaonyesha kwamba Baraka ni mwanao, alisema dokta. Lakini kitu cha kushangaza, Godfrey hakukubaliana na majibu hayo. Akasema hapana, haiwezekani. Godfrey alikataa huku akionyesha kuchanganyikiwa. Muda huo macho yangu yalikwisha loanishwa na machozi yaliyontiririka mashavuni mwangu. Japokuwa mume wangu aliendelea kukana ya kwamba Baraka hakuwa ni mwanae, huku akidai ya kwamba vipimo hivyo alivyovitoa sio majibu ya kweli, hayakuwa majibu sahihi. Lakini huo ndo ukweli ambao alitakiwa aweze kukubaliana nao. Dokta akasema, Godfrey, usikatae, majibu yanaonyesha kwamba huyu ni mwanao, tena 100%, alisema mkemia huyo, huku akimwangalia mwanangu, akimwangalia mume wangu pia Godfrey. Maneno hayo hayakumwingia akilini mume wangu hata kidogo. Bado aliendelea kukataa huku akisema kwamba nilikula njama na yule daktari. Mume wangu Godfrey alikuwa anasema hivyo, nimekula njama na yule mkemia mkuu, ili aonekane kweli yeye ndiye mwenye hatia mbele ya mahakama. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hatimaye majibu hayo yakapelekwa moja kwa moja mpaka mahakamani, na mwisho wa siku mume wangu kweli alionekana na hatia kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Hapa ningependa nikufundishe kitu kuhusu sheria hii ya ndoa, kwa sababu najua kuwa wapo wakina mama wengi sana huko majumbani na hasa vijijini, kwa kutokujua sheria hii au kudanganywa, wakijikuta wanakosa haki zao, na pia wanapeleka watoto wao kukosa haki zao za kimsingi kama vile huduma za chakula, mavazi, malazi, afya na elimu, kutokana na uzembe wa kutokuelewa juu ya haki. Kwani wamekuwa wakidhani ya kwamba hawana haki juu ya mali pale wanapoachana au kutengana na waume zao. Kwa kifupi, ngoja nikwambie kitu. Inapotokea umetengana na mumeo kwa sababu ya ugomvi wa mara kwa mara, ukatili wa kijinsia, ama unakuta mume wako amepata mwanamke mwingine nje na ndio sababu ameamua kukufukuza ili mwanamke wake huyo atawale ndani ya nyumba, kama iliyonitokea mimi kwa mume wangu kunifukuza kwa sababu alikuwa akitembea na mama yangu. Hutakiwi kuwa mnyonge kama niliokuwa nimeuonesha mimi. Inabidi usimame imara katika kupigania haki yako ya msingi ya ndoa. Kuna usemi usemao chozi la mwanamke siku zote huwa haliendi bure. Inabidi utafakari usemi huu na kisha uchukue hatua pale unapoona umelia sana kwa muda mrefu bila kufutwa machozi. Maamuzi yanaanza na wewe mwenyewe kwanza. Kwa sisi Wakristo huwa tunaamini katika ndoa moja tu. Inapotokea bahati mbaya mmetengana na mmefikia wakati ndoa yenu haiwezi kurudi tena kama zamani, unakuta tayari mmekwisha fikishana mpaka kwenye vyombo vinavyotambulika kisheria kwamba vina mamlaka ya utatuzi na kusimamia haki za ndoa, lakini imeshindikana kupata suluhu. Mpaka kufikia hapo unaruhusiwa kwenda mahakamani, na mahakama ndio chombo pekee cha mwisho chenye uwezo wa kuvunja ndoa hiyo.
Kwa kawaida mahakama hutoa talaka kwa ndoa ambayo imedumu kwa kipindi cha miaka 2 au zaidi. Lakini pia inaweza kutoa talaka hata kama ndoa haijadumu kwa kipindi hicho cha miaka 2 na zaidi, iwapo mlalamikaji atatoa sababu nzito sana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wangu. Baada ya kudai talaka yangu mahakamani na hatimaye kuipata, hakimu aliamuru mume wangu agawane mali sawa. Hakimu aliamuru mume wangu aweze kugawana mali sawa sawa na mimi, ikiwa ni sawa na matunzo pamoja na kugharamia huduma zote muhimu za mtoto. Kiukweli nilishukuru sana Mungu baada ya kufanikiwa kuipata haki yangu. Lakini pia sikuacha kumshukuru rafiki yangu Dorothea, kwa sababu bila yeye sidhani kama ningekuwa na wazo hilo la kwenda mahakamani kudai haki yangu. Nilimshukuru pia yule wakili Jafari Mpole kwa msaada wake mkubwa aliouonyesha katika kipindi chote mpaka kuhakikisha nafanikiwa kuipata haki yangu kama alivyokuwa ameniahidi. Sasa baada ya kupita siku kadhaa, hatimaye nilirudi sasa kwenye nyumba yangu na kuanza kuishi na mwanangu Baraka, huku furaha na amani vikiwa vimetawala. Ile huzuni iliyokuwa imenitawala katika kipindi hicho ilipotea kabisa. Moyo wangu ulisahau kila kitu kilichowahi kutokea. Naweza kusema kwamba nilifungua ukurasa mpya wa maisha yangu. Ilikuwa hivyo. Nakumbuka mume wangu aliamua kuhamia kwenye nyumba nyingine ambapo aliendelea kuishi na mamangu. Siku ziliendelea kukatika huku maisha yangu yakiendelea kama kawaida. Kumbe kile kitendo cha kupewa haki yangu na mahakama kilimuumiza na kumchanganya vibaya mno mamangu. Hakupenda kunyang'anywa mali ambazo nilipewa mimi kwa sababu yeye hakutambulika kisheria kwamba alikuwa ni mke halali kwa Godfrey. Huwezi kuamini, huo ndo ulikuwa mwanzo mamangu kulipiza kisasi chake kama alivyoahidi siku moja kwamba angenionyesha, na kweli alionionyesha kwa jinsi gani ambavyo alikuwa na roho mbaya. Hakuna binadamu hata chembe. Na kusimulia yote haya yanayohusu maisha yangu ili uone ukatili alionifanyia mamangu. Awali sikufahamu kama alipanga kunifanyia ubaya kama sehemu mojawapo ya kulipiza kisasi. Baada ya mambo yote kumalizika na kila mtu kuendelea na maisha yake, niliamini huo ndio ulikuwa mwisho wa kila kitu. Japokuwa moyo uliniuma kila nilipoona mume wangu bado anaendelea kuishi na mamangu, lakini sikuwa na jinsi ya kufanya kwa wakati huo. Muda ndio tiba ya tatizo. Nami nilimwachia Mungu huku nikiamini kwamba siku moja ningesahau kila kitu. Nikawa tunasema, Mungu, nisaidie, nisaidie mimi Christina. Siku zilizidi kukatika huku nikiendelea kumlea mwanangu katika malezi yaliyokuwa mazuri, japokuwa yalikuwa ya upande mmoja. Kutokana na pesa pamoja na mali ambazo niligawana na mume wangu, siku moja rafiki yangu Dorothea alinishauri nifungue biashara ambayo itanisaidia kuendelea kuzalisha pesa katika kipindi hicho ambacho bado nilikuwa katika ulezi. Nilikubaliana na ushauri wake. Pesa haiongezeki kwa kuzitumia au kuzifungia kibindoni. Nilifanya kama alivyonishauri kwa kuziingiza kwenye mzunguko wa biashara. Baada ya kupita mwezi mmoja, hatimaye nilifanikiwa kufungua duka kubwa tu la nguo za kike na watoto, ambapo nilimwajiri msichana anisaidie kuuza na nilikuwa nikimlipa kila mwisho wa mwezi. Maisha yangu yalibadilika kwa asilimia kubwa sana. Sikuwa Christina yule tena ambaye kila siku nilikuwa wa kudondoka dondoka tu na machozi. Kuna usemi usemao ya kwamba siku zote katika maisha nyakati za huzuni huwa zinachukua muda mrefu kuondoka, lakini nyakati za furaha huchukua muda mfupi mno maishani. Na ndio maana tunaambiwa maisha yenyewe mafupi, furahia pale unapokuwa na furaha. Hivyo ndivyo ilivyonitokea. Baada ya kupita mwaka mmoja, ile furaha niliyokuwa nayo imenitawala katika maisha yangu hatimaye ilipotea ghafla. Furaha ilipotea na kuikaribisha huzuni iliyodumu milele. Hapa ilikuwa baada ya mwanangu Baraka kuanza kuugua ugonjwa wa ajabu ugonjwa ambao ulikuwa unamtesa usiku na mchana. Nakumbuka mwanangu alianza kutokwa na vipele mwili mzima, na baadaye tumbo lake likawa kama vile linajaa maji.
Hali hiyo ilinitisha sana. Nililazimika kumpeleka hospitalini ili kapimwe na kugundulika kuwa alikuwa na tatizo gani lililomfanya mpaka akawa katika ile hali. Msikilizaji, kitu cha kushangaza, baada ya kupima, majibu ya daktari yalionyesha kwamba alikuwa hana ugonjwa wowote ule. Nikamwambia daktari, unasemaje? Nilimuuliza daktari huku nikishangaa sana. Daktari akaendelea kusema, vipimo vinaonyesha kwamba mwanao hana ugonjwa wowote unaomsumbua. Alinijibu daktari huyo. Nikasema, daktari, inawezekana vipi sasa hii? Daktari akaniambia, hata mwenyewe nashangaa, huu ni ugonjwa wa ajabu. Kiukweli sikutaka kukubaliana na majibu hayo. Kwa jinsi nilivyokuwa nikimuona mwanangu alivyokuwa akiteseka pamoja na majibu niliyopewa na daktari, hayakuniingia akilini hata kidogo. Hata kidogo. Labda nikwambie kwamba huo ulikuwa ni mwanzo wa kuteseka na mwanangu hospitalini kila siku. Niliamini ugonjwa wake ulikuwa na tiba, lakini hilo lilikuwa ni sawa na kumfariji mjane ya kwamba kuna siku mume wake angerudi, jambo ambalo lisingewezekana hata kidogo. Nilikuwa kwenye wakati mgumu. Nilikuwa kwenye wakati wa huzuni kubwa. Na kila nilipokuwa nikimwangalia mwanangu Baraka, jinsi vipele vilivyokuwa vimemjaa mwili mzima pamoja na tumbo lake kujaa maji, kiukweli nilishindwa kuvumilia. Nilijikuta machozi yakianza kunidondoka. Machozi yalianza kunitiririka mashavuni mwangu, huku nisijue ni lini mwanangu angeweza kupona ugonjwa huo uliokuwa unampa mateso makali mno. Baada ya kwenda hospitalini na daktari kunipa majibu ya kwamba mwanangu hakuwa na ugonjwa wote ule uliokuwa unamsumbua, kiukweli nilihisi kuchanganyikiwa vibaya mno. Hiyo haikuwa ni hali ya kawaida, na ukizingatia mwanangu alionyesha ni kwamba ni jinsi gani alivyokuwa akiumwa na kuteseka, hasa katika umri mdogo aliokuwa nao. Uamuzi ambao niliamua kuchukua, nilienda katika hospitali nyingine, huku nikiamini labda ningeweza kupata majibu ya tofauti yenye kunifariji moyo wangu na kunipa matumaini juu ya matibabu ya mwanangu. Lakini kitu cha kushangaza, baada ya kuchukuliwa vipimo, majibu yalikuwa ni yale yale. Hakuonekana kama anaumwa, yani ugonjwa ulikuwa, mwanangu ugonjwa alikuwa hana, eti alikuwa hana tatizo. Sasa tatizo gani lililosababisha hali ile aliyokuwa nayo? Wakati huo ambapo daktari alikuwa akinipa majibu, yeye mwenyewe alishangaa. Hakutaka kukubaliana na hayo majibu hata kidogo. Kitu alichokifanya, akaanza kuniuliza maswali ili ajue ni nini kilichokuwa kimesababisha hali hiyo. Akaniambia, ulishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta tiba mbadala ya ugonjwa huu? Nikasema hapana dokta, sijawahi. Je, ulishawahi kuthubutu kutafuta mtoto kwa njia za kishirikina? Nikasema dokta, hapana, sijawahi na siamini katika hizo imani. Una uhakika? Ndio dokta. Kwa nini umeniuliza hivyo dokta? Nimekuuliza hivyo kwa sababu ni jambo la kushangaza mno. Kumpima mtoto anayeumwa kisha ugonjwa usionekane. Dokta, sasa unanisaidiaje dokta? Maana nahisi kuchanganyikiwa. Nahisi kuchanganyikiwa dokta. Na mwanangu ndiye huyo anaumwa. Anateseka. Dadangu, hapa kitu cha kufanya itabidi atolewe maji yaliyojaa tumboni. Hiyo ndio njia pekee ya kumsaidia kwa wakati huu. Dokta, mwanangu anaweza kupona kweli? Tutaangalia maendeleo yake, kama hali hiyo haitojirudia tena basi atakuwa amepona. Alinijibu dokta, japokuwa hakuonesha kuwa na uhakika kwa 100%. Kuna usemi usemao ya kwamba uongo daktari ndio nafuu ya mgonjwa. Usemi huu ndio ambao uliniingia. Maneno ya daktari yalinipa matumaini, nikaamini kabisa mwanangu Baraka angeweza kupona na kurudi katika hali yake ya zamani. Hilo ndilo ambalo nilihitaji kwa wakati huo. Hata hivyo, mwanangu aliweza kutolewa lita 5 za maji tumboni.
na kurudi kuwa katika hali yake ya zamani. Lita 5 za maji zilimtoka tumboni. Lita 5. Kiukweli nilifurahi nikamshukuru Mungu kwa sababu niliamini yeye ndiye aliamua kutenda muujiza wake kwa kumponya mwanangu kutoka katika ile hali ya mateso aliyokuwa nayo. Japokuwa vipele bado vilikuwa vimemjaa mwili mzima mwanangu Baraka. Vipele vilimjaa mwili mzima. Ilikuwa hivyo, lakini baada ya kupita wiki moja, tumbo lake likarudi tena kuwa katika hali ile ile ya kujaa maji. Safari hii ilikuwa ni mara mbili ya ile ya mwanzo. Hofu ikanitawala moyoni mwangu. Ikabidi nimpeleke tena hospitali. Kwa sababu nilikuwa nikisaidiana kulea mtoto na mume wangu ambaye katika kipindi hicho tulikuwa tumeachana, niliona sio vizuri kuficha maradhi. Nilichokifanya ni kumpigia simu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni majira ya mchana kama kwenye majira ya saa 7 hivi. Baada ya kupokea nikamweleza tatizo lililokuwa limetokea kwa mtoto. Nikamwambia nipo hospitali, mtoto anaumwa. Nilimwambia hivyo baada ya salamu fupi. Akaniambia anaumwa nini? Nikamwambia mimi sijui ni ugonjwa gani unaomsumbua, ila tu tumbo limejaa maji. Kwa hiyo bila sababu tumbo linajaa tu maji. Ndio, ndo niko hospitali. Lakini kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidiaje? Unasemaje Godfrey? Sema shida yako ilikufanya unipigie simu muda huu. Godfrey aliniuliza swali ambalo sikulitegemea kusema ukweli. Moyo wangu ulikuwa ni kama vile umepigwa na ganzi muda huo. Nilishindwa kumjibu kitu. Nilibaki kimya huku simu yangu ikiwa bado ipo sikioni mwangu. Akarudia tena kuniambia, sema shida yako iliyokufanya unipigie simu muda huu. Nikasema Godfrey, nimekupigia simu kukujulisha kwamba mwanao anaumwa na sio kingine. Okay, sawa, asante kwa taarifa yako. Huwezi amini msikilizaji, Godfrey alikata simu. Kiukweli nilijisikia vibaya. Kitendo cha kunikatia simu moja kwa moja kilionyesha ni kwa jinsi gani taarifa hiyo kwa upande wake haikuonekana kama ilikuwa ni ya umuhimu. Haikuonekana kuwa kama ni ya maana. Nilijikuta nikijutia kwa kitendo nilichokifanya cha kumpigia simu mume wangu. Ni dhahiri ya kwamba bado nilionyesha udhaifu mkubwa sana kwa kushindwa kuishi bila yeye. Swali ambalo nilijiuliza kichwani mwangu lilikuwa ni swali moja tu. Kama kweli nilikwisha kuachana naye na kila mtu katika kipindi hicho alikuwa akiendelea na maisha yake, kulikuwa kuna ulazima gani wa kumtafuta na kumjulisha hali ya mtoto hata kama alikuwa akimhudumia kwa namna moja ama nyingine? Ni hapa msikilizaji ambapo niligundua ya kwamba hata katika huduma alizokuwa akizitoa kwa mtoto hakuzitoa kwa ridhaa yake, isipokuwa ni kwa sababu mahakama ndiyo iliyomwamuru kufanya hivyo. Naweza kusema ni kama vile alilazimishwa, huku moyo wake ukiwa hauna mapenzi hata chembe kwa mwanae. Hilo sikuliona kama lilikuwa ni tatizo hata kidogo. Nilichukulia kama ni sehemu mojawapo tu ya changamoto, na mwisho wa siku lingeweza tu kupita. Nilichokifanya, niliendelea kuhangaika na mwanangu hospitalini. Japokuwa alikuwa katika hali mbaya sana, lakini moyoni niliamini kabisa mwanangu Baraka angeweza kupona na kurudi katika hali yake kama ya zamani. Baada ya kumpeleka hospitalini na kuonekana hali aliyokuwa nayo, daktari akaniambia hakukuwa na msaada mwingine zaidi ya ule ule wa kumtoa maji yaliyokuwa yamejaa tumboni. Nikasema, kwa hiyo dokta, unataka kuniambia mwanangu hawezi kupona? Yaani kila siku kazi itakuwa ndio hiyo hiyo? Nilimuuliza dokta kwa sauti iliyojaa huzuni tele, huku nikihitaji ufafanuzi, na dokta akaniambia, sina maamuzi, isipokuwa tatizo la mwanao halijulikani ugonjwa unaomsumbua. Alisema dokta. Maneno yake yaliniumiza kupita kawaida. Kiukweli hakukuwa kuna kipindi ambacho nilikuwa katika maumivu makali Kama katika kipindi hiko, kila nilipokuwa nikimuona mwanangu Baraka jinsi alivyokuwa anateseka na majibu ambayo nilipewa aisee yalizidi kunichanganya. Yalinichanganya vibaya mno. Siku hiyo mwanangu alitolewa lita nyingine, lita 8 za maji tumboni mwake. Baada ya kutolewa, hali yake ghafla ilibadilika. Hali ikawa mbaya kwa mwanangu Baraka. Hali iliyopelekea mpaka kalazwa kwenye chumba chenye usimamizi maalum. Hicho kilikuwa ni kipindi ambacho niliteseka na mwanangu hospitalini. Hali yake haikuridhisha hata kidogo. Na kitu cha kushangaza, tumbo lake lilikuwa likiongezeka maji kila siku. Hali ambayo iliwashangaza hata madaktari. Madaktari bingwa pia walishangaa, walishindwa kuelewa tatizo hilo linasababishwa na nini. Kazi kubwa ambayo ilikuwa ikifanyika ni kutolewa maji hayo tumboni mwangu. Kila alipokuwa ikiongezeka walikuwa wanamtoa kwa mateso ambayo alikuwa akiyapitia mwanangu. Niliamini Mungu pekee ndiye ambaye angeweza kumponya. Mungu pekee ndiye angeweza kumsaidia mwanangu. Ni hapa ambapo nilikuwa na kesha usiku mzima nikifanya maombi, huku nikiamini siku moja mwanangu angeweza kupona. Nilitamani hata huo ugonjwa uhame kwa mwanangu, uhamie kwangu, kuliko kushuhudia mwanangu akiteseka. Nilibaki nikiomba Mungu anisaidie. Mungu nisaidie. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui ni kitu gani cha kufanya. Kitu gani kibaya ambacho mwanangu kinamtokea? Mateso haya mpaka lini? Hali ya mwanangu iliendelea kuwa mbaya sana. Kila siku ilikuwa ni afadhali ya jana. Tumbo lake liliendelea kujaa, liliendelea kujaa maji, huku vile vipele vilivyokuwa vimemtokea mwilini viliendelea kutawala. Hali iliyonisababishia mimi nizidi kuingiwa na hofu kubwa mno moyoni mwangu. Kutokana na hofu hiyo iliyoninyima furaha kila wakati na kunifanya nisononeke, ilibidi nimueleze daktari, na ndipo hapo alipoamua kunipa dawa ya kumpaka ambayo mimi ningeweza kumsaidia. Baada ya kuanza kutumia, hapakuwa na matumaini yoyote. Mwanangu bado aliendelea kuteseka. Kiukweli, kila nilivyokuwa nikimwangalia mwanangu jinsi alivyokuwa akiteseka, roho yangu iliniuma sana. Hicho kilikuwa ni kipindi ambacho mume wangu hakutaka kushiriki wala kusikia jambo lolote lile kuhusu ugonjwa uliokuwa unamsumbua mtoto wetu. Nilisimama mimi kama mama katika kuhakikisha mwanangu anaendelea kupata matibabu katika kipindi chote ambacho mwanangu alikuwa amelazwa hospitalini. Nakumbuka siku moja mwanangu rafiki yangu Dorothea alinipigia simu kunijulia hali. Hapa ilikuwa ni baada ya kupita wiki moja tangu daktari aliponiambia kuhusiana na hali ya mwanangu, ya kwamba maendeleo yake hayakuwa mazuri sana, hivyo ilibidi endelee kuwa katika uangalizi wa muda hospitalini hapo mpaka pale ambapo hali yake ingeweza kuimarika na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Baada ya simu yangu kuita kwa muda, nilipokea kisha nikaanza kuzungumza naye. Dorothea akaniambia, vipi mpenzi, za siku nyingi, mbona umenisusa hivyo jamani? Aliniuliza Dorothea baada ya salamu. Nikamwambia nzuri, wala hata sijakususa shoga yangu, ila nauguliwa na mwanangu, nilikosa muda wa kukutafuta. He, mbona hukunipigia simu sasa ukaniambia mpaka nimekupigia mimi? Dorothea, nisamee, nahisi tu ni kuchanganyikiwa, ila nilipanga lazima nikwambie. Sawa. Ehe, nini kinachomsumbua huyo Baraka mtoto wetu? Dorothea, kiukweli hata sijui. Amepimwa lakini hajaonekana kuwa na ugonjwa wowote. He, kivipi hilo? Linawezekana vipi? Mtu anaumwa alafu ugonjwa usionekane? Ndio hivyo.
Tumbo lake linajaa tu maji kila siku na mwili wake umetokwa na mavipele chungu nzima. Mungu wangu. Kweli? Ndio Dorothea. Taarifa hiyo ilimshtua sana Dorothea. Hakutaka kuamini, yani kama mwanangu Baraka alikuwa akipitia wakati mgumu kipindi cha mateso kama hicho. Kutokana na huruma aliyokuwa nayo Dorothea, aliniambia kwamba alitaka kuja kumwona Baraka. Nikamwelekeza hospitali ambayo alikuwa amelazwa kwa wakati huo. Siku iliyofuata majira ya asubuhi, kweli Dorothea alikuja na kumwona Baraka. Hali ambayo alimkuta nayo mwanangu kiukweli ilimfanya atoke na machozi. Jinsi alivyokuwa amelala pale kitandani, huku tumbo lake likiwa kubwa kupita maelezo. Hata kama ungekuwa ni wewe msikilizaji umepata hiyo nafasi ya kumuona, ni lazima tungetokwa na machozi. Ungemlilia kutokana na umri mdogo aliokuwa nao pamoja na mateso aliyokuwa akiyapitia. Hakustahili maumivu hayo abadan. Pole sana Christina. Kweli Baraka anateseka. Aliniambia hivyo huku machozi yakiendelea kumtiririka mashavuni mwake. Nikamwambia asante. Kwa hiyo daktari amesemaje? Kama nilivyokuambia amepimwa lakini ugonjwa haujaonekana. Hapa wanachokifanya madaktari ni kumtoa maji kila anapojaa tumboni. Nilipomwambia maneno hayo yalizidi kumuumiza mno. Alirudia kumwangalia mwanangu pale kitandani jinsi alivyokuwa amelala. Kiukweli alizidi kumuonea huruma sana. Kutokana na hali aliyokuwa nayo mwanangu, Dorothea aliniambia huenda labda alirogwa na ndio sababu ya ugonjwa huo kutokuonekana hospitalini. Nikamwambia Dorothea, hapana, mimi siamini kama hilo linawezekana. Hivi ni nani ambaye anaweza kumroga mtoto mdogo kama huyu asiyekuwa na hatia, malaika wa Mungu? Nilimwambia Dorothea huku moyoni mwangu nikiamini hayo yalikuwa ni majaribu tu ya Mwenyezi Mungu. Mungu alikuwa akinipitisha katika kipindi hicho kigumu kwa lengo lake, likiwa ni kutaka kuiona imani yangu jinsi ilivyokuwa thabiti. Lakini Dorothea akaniambia, Christina, sasa hivi dunia imebadilika Christina, usiamini kila kitu. Mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi mimi siamini kama Mungu anapanga mwanadamu eti amemleta kiumbe duniani ampitishe kwenye mateso kama hivi. Muda mwingine binadamu hupanga na wanaharibu maisha ya binadamu wenzao. Tina, shauri yako. Oh. Ungekuwa ugonjwa wa Mungu usingeonekana huko kwenye mavipimo. Kiukweli maneno alioniambia Dorothea yalikuwa na ukweli ndani yake, lakini sikutaka kukubaliana naye. Nakumbuka kuna kipindi kilifika mpaka akawa ananishauri niende kwa waganga wa kienyeji kutafuta tiba mbadala, lakini sikutaka kumsikiliza. Neno langu kubwa ambalo nilipenda kumwambia ni kwamba kama Mungu ndiye aliyempa ugonjwa huo wa ajabu, basi yeye ndiye ambaye angeweza kumponya na si vinginevyo. Siku zilizidi kukatika, huku mwanangu akiendelea kupatiwa matibabu kama kawaida. Katika kipindi chote ambacho alikuwa amelazwa hospitalini, hakukuwa kuna mabadiliko yoyote. Bado aliendelea kuteseka na tumbo lake liliendelea kujaa maji kila siku. Kwa muda wa miezi mitatu ambayo alikuwa amelazwa, tayari alikwisha tolewa zaidi ya lita sijui hata ngapi za maji tumboni, lakini bado maji yalikuwa yanaendelea kujaa katika tumbo lake, hali ambayo ilimshangaza kila mtu ambaye alikuwa anamuona mwanangu. Katika kipindi hicho bado sikuchoka kumwomba Mungu. Niliendelea kumwombea mwanangu siku na mchana, huku nikiamini kwamba ipo siku isiyokuwa na jina mwanangu angepona na kurudi katika hali yake ya zamani. Hilo ndilo lililokuwa hitaji langu kubwa. Siku ziliendelea kukatika. Nakumbuka siku moja Dorothea alikuja hospitalini kwa mara nyingine tena, akanishauri niende kwa mganga, kwani kwa kuendelea kukaa hospitalini hali ya kuwa mwanangu hakujulikana alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani, ningeendelea tu kupoteza pesa na bila kuweza kutibu kitu chochote, na ningeendelea kumtesa mwanangu. Mfano, Dorothea Mfano wake ulikuwa ni sawa na kuchukua pesa na kisha kuzitupa shimoni. Kitendo hicho kisingeweza kunipa faida yoyote zaidi tu ya kupoteza muda na kuendelea tu kuugulia maumivu. Sasa kipindi naongea, kabla sijamaliza sentence yangu, Dorothea akaniambia, Christina, hakuna cha maongezi Christina. Huoni hapa ni kama vile unachezea tu, unacheza mchezo wa patapotea. Huoni kama unampigia tu mbuzi gitaa? Aliniuliza Dorothea, japokuwa swali hilo lilikuwa na mantiki kubwa sana, lakini kutokana na imani yangu kutokuamini sana mambo ya uchawi, ushauri wake sikutaka kabisa kuupa kipaumbele. Kama ilivyokuwa kawaida yangu, nilimwambia Mungu ndiye ambaye angeweza kumponya mwanangu. Christina, hivi wewe unamuonea huruma kweli mwanao jinsi anavyoteseka wewe? Huu ugonjwa sio kupona hospitalini. Amini mwanao kuna mchezo mchafu amefanyiwa, sio bure. Wewe mbona kama una huruma na mwanao? Aliniambia hivyo Dorothea kunihakikishia kwamba utadhani huyo mtu aliyemroga mwanangu alimuona. Nikamwambia Dorothea, kwa nini unaamini sana katika masuala ya ushirikina? Kwa nini unaamini sana katika mambo ya uchawi? Nisikilize Tina, kwa hiyo wewe uamini kama uchawi upo eh? Sikia, uchawi upo shoga yangu. Asikudanganye mtu eti uchawi hakuna. Unarogwa vizuri na unakufa vizuri tu. Achaga hizo imani zako. Uchawi upo ndugu yangu. Jifanye fanye, oh, mimi uchawi siamini. Kimekuwa wewe, uchawi upo. Shauri yako. Akili yangu muda huo ni kama vile ilikuwa imefungwa. Sikuwa na ufahamu haraka wa kufikiria ama kujua ni kitu gani ambacho nilitakiwa kukifanya kwa wakati huo. Japokuwa Dorothea alikuwa ni mstari wa mbele sana kunishauri na kuniambia kwamba nilitakiwa kutafuta tiba mbadala, lakini katika kipindi chote hicho nilikuwa ni mtu wa kumpinga na kuamini ya kwamba Mungu ndiye ambaye angeweza kumponya mwanangu na si vinginevyo. Ilikuwa hivyo. Ajabu sasa hata wazo la kwenda kanisani muda huo sikuwa nalo kabisa. Nilibaki nikimuomba tu Mungu huku nikiishi kwa tumaini la kusubiria muujiza wake kwa mwanangu. Maneno alioniambia Dorothea haikuwa ni mara ya kwanza, haikuwa mara ya pili, na wala haikuwa mara ya tatu. Kila siku wimbo wake ulikuwa ni ule ule wa kwenda kwa mganga. Ni kama vile alijua ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Baada ya kupita wiki moja, hali ya mwanangu kidogo ikaimarika. Hivyo daktari alinipa ruhusa ya kurudi nyumbani kwa ajili ya kumuunguza, japokuwa kwa maelezo yake aliniambia kwamba tumbo lake lingeendelea tu kujaa maji. Kiukweli hali hiyo iliendelea kuniumiza mno. Kama mama ambaye nilitamani kumwona mwanangu Baraka akiwa vizuri tena mwenye afya nzuri kama watoto wengine. Kama watoto wengine nilokuwa nikiwaona mtaani. Nilitamani mwanangu apate afya njema. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho nilitumia pesa nyingi sana bila mafanikio yoyote. Ilifikia wakati hata biashara yangu iliumba, na yote ilisababishwa na tatizo lilompata mwanangu. Bado Dorothea aliendelea kunishauri nikubali kwenda kwa mganga. Japokuwa nilikataa, lakini Dorothea aliendelea kuniaminisha ya kwamba mwanangu alikuwa amerogwa na nilitakiwa kutafuta tiba haraka iwezekanavyo, la sivyo nitampoteza. Kama windo linavyonaswa mtegoni, kama mwanamke mjanja anayenaswa kizembe na mwanaume mlaghai, nami niliguswa na kukubaliana na Dorothea kuongozana naye mpaka kwa mganga anayenisisitiza kila siku. Nikamuuliza Dorothea, huyo mganga yuko wapi? Akaniambia yuko Tanga shogangu, wala hata sio mbali. Alinijibu hivyo, nilishtuka sana, hasa baada ya kunitajia jina la mkoa huo wa Tanga. Dorothea akaniambia, vipi, mbona umeshtuka? Nikasema, kwani hapa da hakuna mganga mpaka twende Tanga? Christina, hapa da hakuna mganga, mie yusho tu. Na hakuna mganga ninayemfahamu. Tanga yupo mganga mmoja ninamfahamu na aliwahi kunisaidia, naamini hata wewe anaweza kukusaidia. Sawa. Nilimwambia shoga yangu Dorothea huku nikikubaliana naye kishingo upande, japo mpaka kufikia muda huo bado nilikuwa siamini amini kama kweli eti mganga angeweza kumsaidia mwanangu kupona. Siku iliyofuata asubuhi na mapema tuliondoka na Dorothea kwenda mkoani Tanga kwa huyo mganga ambaye aliniambia angeweza kuweza kunisaidia tatizo alilokuwa nalo mwanangu. Nakumbuka ilituchukua masaa kadhaa mpaka kufika mkoani Tanga, katika kijiji kimoja hivi ambapo ndipo alipokuwa anapatikana huyo mganga. Dorothea ndiye ambaye alikuwa mwenyeji wangu kusema kweli. Alinipitisha katikati ya mapori mpaka kufika katika nyumba moja hivi ya udongo iliyoonekana kuchoka sana. Nyumba hiyo ilijitenga na mahali ambapo ilikuwepo hapakuwa na nyumba nyingine. Hali iliyofanya mazingira hayo yatawaliwe na ukimya sana. Tulipofika, Dorothea alianza kugonga hodi, na baada ya kupita muda mfupi mlango uliweza kufunguliwa. Nikashangaa kumuona mzee mmoja hivi wa makamo aliyevalia vazi la kaniki. Alikuwa akitembea huku akipiga manyanga sanjari na kuimba nyimbo ambazo sikuzielewa maana yake ni nini. Hofu ilinitawala moyoni, nikatamani kukimbia na mwanangu ambaye nilikuwa nimembeba kwa wakati huo. Lakini kabla sijaamua kuchukua uamuzi huo kukimbia, yule mzee alianza kucheka, kisha akatutazama huku akitukazia macho. Baada ya kumsalimia, nilishangaa mzee huyo akianza kuniambia maneno mazito ambayo yalinikatisha tamaa, na kitu ambacho kilinishangaza zaidi, alijua shida yangu kabla hata sijamwambia. Kiukweli nilizidi kuogopa mno. Akaniambia, binti, una matatizo makubwa sana. Aliniambia huku akinitazama kwa kunikazia macho kama mtu vile anaitafuta kasoro usoni kwangu. Hakuishia hapo, ile mganga akaendelea kuniambia, huu ni ugonjwa unaomsumbua mwanao, sio ugonjwa wa kawaida, bali ni ugonjwa uliosababishwa na binadamu. Aliniambia hivyo kisha akapiga chafya, akafanya chia, huu ni ugonjwa uliosababishwa na binadamu. Nikamwambia, babu, ugonjwa uliosababishwa na binadamu kivipi? Nilimuuliza maswali mawili kwa mkupuo huku nikimshangaa. Akasema, binti, nafahamu umeteseka sana na mwanao. Umejitahidi kwenda hospitali mbalimbali kuokoa maisha yake, lakini imeshindikana. Huu ugonjwa sio ugonjwa wa kawaida, bali ni ugonjwa wa kichawi. Aliniambia maneno hayo yaliyozidi kunitisha vibaya mno. Ni kama vile alifahamu hali niliyokuwa nayo kwa wakati huo. Alichokifanya, akatukaribisha ndani ya nyumba hiyo huku akiendelea kupiga manyanga sanjari na kuimba nyimbo zake ambazo sikuzielewa. Karibu sana, alitukaribisha huku akituamuru tuvue viatu tuingie pekupeku. Wote mimi na shosti yangu Dorothy tukasema asante babu, huku tukifanya kama alivyotuambia. Mlaze mtoto hapa, aliniambia huku akinielekeza mahali ambapo nilitakiwa kumlaza mwanangu Baraka. Nikafanya kama alivyoniambia, ingawa bado nilikuwa naogopa sana. Usiogope binti, aliniambia mganga huyo huku akinitoa hofu. Kiukweli mapigo yangu ya moyo yalikwenda kasi kufuatia wasiwasi niliokuwa nao kwa wakati huo. Hapo ambapo aliniambia nimlaze mwanangu chini, palitandikwa kipande cha ngozi ya mnyama ambaye sikujua alikuwa ni mnyama gani. Chumba kilitawaliwa na moshi na harufu za udi na ubani. Mimi na Dorothea tulikuwa tumekaa kwenye mkeka uliokuwa karibu na tunguli za mganga huyo. Muda huo ananiambia nisiogope, akachukua usinga wake akaushika kwa mkono wa kulia, kisha akaanza kupunga, yani anaupunga hivi, yani kama anauzungusha hivi juu, unazunguka hivi kila kona, anapunga kila kona kile chumba, kawa kama anafanya fanya hivi juu, yani ule usinga wake ule anaupepea pepea hewani. Akawa anaimba nyimbo zake za kiganga pale. Alipomaliza kuupunga upunga ule usinga ule kila kona, akamtazama mwanangu ambaye alikuwa akilia. Naye akamwekea ule usinga wake katika paji la uso wake mwanangu, huku akawa anatamka maneno ya ajabu ajabu yaliyoambatana na sanjari na chafya kama tatu hivi. Alipomaliza kufanya hivyo ule mganga, nilishangaa kumuona mwanangu Baraka akinyamaza, na kisha usingizi mzito ulimpitia hapo hapo.
Hacha. Binti, pole sana,
aliniambia mganga kwa sauti ya kukoroma, kisha akatikisa kichwa chake na kisha akacheua.
Pole sana binti.
Asante babu, nilimjibu hivyo huku nikitetemeka kwa hofu. Nikamwangalia Dorothea usoni, akanikazia macho kuashiria kwamba nisiogope na kila kitu kitakwenda sawa.
Kama nilivyokuambia, mwanao ametupiwa ugonjwa wa kichawi, na kama ungechelewa kumleta hapa, basi ulikuwa unaenda kumpoteza mwanao. Angefariki.
Babu aliniambia maneno yaliyonitisha, lakini aliniahidi kunisaidia, ikiwa pamoja na kuangalia ni nani aliyehusika na huo uchawi. Alichokifanya, alichukua tunguli iliyokuwa imezungushiwa shanga, kisha akawa kama vile anakoroga huku ananuia maneno yake mwenyewe. Halafu akawa anatwanga twango kwa kutumia kitu kama kijiti hivi kilichokuwa ndani ya ile tunguli. Yule babu alifanya hivyo mara tatu, kisha akawa anapiga chafya. Alipomaliza akachukua beseni la maji, kisha akaniambia niinamishe kichwa kutazama ndani ya beseni hilo, kwani muda mfupi ujao alitarajia kuzungumza na mizimu ya wazee ili wazee wanionyeshe chanzo cha ugonjwa wa mwanangu pamoja na mtu aliyesababisha mambo yote hayo.
Binti, uko tayari kumwona mbaya wako?
Ndio, niko tayari babu.
Kweli uko tayari?
Ndio babu. Nilipomjibu hivyo akacheua, kisha akaanza kuimba nyimbo ambazo sikuzielewa. Muda huo aliniambia nifumbe macho yangu. Alifanya hivyo kwa muda wa dakika kama 5 hivi, kisha akaniambia fumbua macho yako, alafu nitazame tena kwenye beseni kwa mara nyingine. Nikafanya hivyo. Huwezi amini msikilizaji, ndani ya hayo maji kwenye hilo beseni nilimuona mama yangu akiwa makaburini majira ya usiku, na mama yangu alionekana anafukua kaburi huku akiwa utupu kabisa. Na baada ya muda mfupi kupita, kuna kitu niliona akikizika katika kaburi hilo. Nilipigwa na butwaa huku nisiamini kile nilichokuwa nakiona. Sikuamini kile nilichokuwa nakiona kwa wakati huo. Kiukweli nilishindwa kuendelea kuangalia katika lile beseni. Nikamtazama mganga. Mganga alizidi kucheua kama kawaida yake.
Binti, tangu ulipokuja nilikwisha kujua kwamba mama yako ndiye aliyesababisha mambo yote haya, ila sikutaka kukwambia kwa sababu sikutaka unihisi mimi ni mchonganishi. Nilitaka ujione kwa macho yako. Sasa nadhani utakuwa umejionea mwenyewe. Mama yako ndiye ambaye ameamua kumtesa mwanao sababu wivu wake tu wa mali.
Aliniambia hivyo mganga. Baada ya mganga kunieleza hayo, nilishindwa kumjibu kitu kusema ukweli. Nilibaki nimepigwa na butwaa huku machozi yakianza kukusanyika katika macho yangu. Na baada ya kupita sekunde kadhaa, machozi hayo yalianza kutiririka mashavuni mwangu. Mganga aliendelea kunieleza kwamba mwanangu alitupiwa vitu viwili. Kimoja kilikuwa kiko tumboni ambacho ndicho kilichokuwa kinamsababishia tumbo lake kujaa maji, na kingine kilisababisha atokwe na vipele mwili mzima, ambavyo vyote hivi kwa pamoja vilitakiwa kumtesa mpaka kuondoa uhai wake. Mganga hakuishia hapo kuniambia hayo tu, aliendelea kuniambia mambo mengi ambayo yalinifanya nizidi kupigwa na butwaa.
Aliniambia mume wangu naye alitupiwa uchawi, kwani hata maamuzi ambayo alikuwa akiyachukua hakuyachukua kwa akili yake timamu, bali ilikuwa ni akili ya kichawi aliyotupiwa na mamangu.
Binti, mama yako ni mtu hatari sana. Nafahamu unajua kwamba baba yako amefariki dunia miaka mingi sana iliyopita, tangu ulipokuwa mdogo, si ndio?
Ndiyo babu, najua kama babangu alifariki.
Sasa unajua sababu ya kifo cha babako?
Hapana mganga, sijui.
Chanzo cha kifo cha baba yako ni mama yako. Mama yako ndiye aliyemuua baba yako kwa tamaa za mali, na mpango wake huo ulifanikiwa. Mama yako aliona kama haitoshi kipindi ulipoolewa. Alipogundua kwamba mumeo ni tajiri, ndipo hapo alipoona hiyo ni nafasi yake nyingine ya kumiliki mali hizo. Na yote hiyo ni kwa sababu ya wivu pamoja na tamaa na mali. Anapenda sana mali.
Baada ya mganga kunieleza hayo yote na kunithibitishia mbaya wangu alikuwa ni mamangu, aliniambia angenisaidia mpaka kumrudisha mume wangu katika hali yake ya zamani. Lakini kwanza angeanza na mwanangu ambaye alikuwa akiteseka na tumbo lake lilikuwa limejaa maji, huku vipele vimemjaa mwili mzima. Kila kitu ambacho aliniambia nifanye nilikubali kufanya. Huku mwisho wa siku nikataka kumwona mwanangu akiwa amepona na amerudi katika hali yake ya zamani. Hilo ndilo lililokuwa nikilihitaji kwa wakati huo. Mganga huyo baada ya kuchukua zana zake za uganga, alianza kumwagua mwanangu ambaye muda huo bado alikuwa amelala usingizi. Alimvua nguo zote na kumwacha utupu kabisa. Baada ya hapo, kitu alichokifanya, alichukua usinga wake kisha akawa kama vile anamchapa nao tumboni. Akawa kama anamchapa nao mwanangu tumboni kama mara tatu hivi, huku akiwa anaimba nyimbo zake za uganga zisizoeleweka. Alipomaliza kufanya hivyo, kuna dawa ambayo aliichukua kisha akampaka mwilini. Dawa hiyo ilikuwa ni nyeupe kama vile unga wa ngano. Ndani ya dakika kama 10 hivi mwanangu aliamka kisha akawa anakohoa. Alikohoa sana muda mrefu mpaka pale ambapo alipoanza kutapika. Kitu cha ajabu ni kwamba alikuwa akitapika damu, damu iliyoambatana na vipande vipande vidogo vidogo vya nyama, na wala sio maji kama yale ambayo alikuwa akitolewa kila siku kule hospitalini. Kiukweli nilishangaa mno, lakini mganga aliniambia kwamba hivyo ndivyo ambavyo dawa yake ilikuwa ikifanya kazi. Hivyo nisishangae na wala nisiogope hata kidogo. Baada ya muda kupita, muda mfupi, hatimaye mwanangu aliacha kutapika. Na kilichonifurahisha zaidi, tumbo lake likarudi kuwa katika hali yake ya zamani, na vile vipele vyote vilikuwa vimemwisha mwilini.
Binti, mchukue mwanao, mvalishe nguo, tayari mwanao amepona,
aliniambia mganga huyo, kisha nikafanya hivyo kama alivyoniambia. Nilifurahi sana hasa kumwona mwanangu akiwa amepona na kurudi katika hali yake ya zamani. Mganga aliendelea kunisisitiza kwamba tatizo hilo lisingeweza kujirudia kamwe, hata kama ingetokea kuna mchezo wote mchafu ambao angeweza kufanyiwa na mchawi, usingeweza kumdhuru hata kidogo, kwani alikuwa amemwekea kinga ya kudumu katika mwili wake.
Binti, chukua hii dawa, utakuwa ukimuogesha nayo kwa muda wa siku 7. Ukimaliza hizo siku 7, kuna kitu kibaya tena kitakachomzuru mwanao,
aliniambia hivyo mganga, huku akinikabidhi hiyo dawa aliyokuwa ameifunga kwenye kitambaa cheusi. Nilipokea.
Ili swala la mume wako itabidi uniachie. Ni kazi kubwa kidogo kwa muda huu, sitaweza kuifanya. Nikiimaliza, najua nitaimaliza, lakini labda nikuahidi, leo usiku wa manane kuna kitu nitakifanya, na baada ya kupita hizo siku 7 kuna matokeo utayaona. Usishangae, kwani ndo yatakuwa majibu ya hii kazi niliyoifanya.
Mumeo atarudi tu, na umpokee pindi atakaporudi. Ujue mimi huku tayari nishafanya kazi yangu,
aliniambia babu huku akitabasamu. Yaani kwa jinsi alivyokuwa akizungumza alionekana ni mtu fulani ambaye alijiamini sana, kwamba dawa zake zilikuwa zikifanya kazi na kusaidia watu kwa asilimia zote 100. Nikamwambia sawa babu, nimekuelewa. Nilimwambia kisha akanipa chungu. Haraka nilielewa ya kwamba alitaka malipo yake. Na kwa kuwa nilikwisha kujipanga tangu mwanzo, nikatoa kiasi cha pesa kisha nikaweka ndani ya kile chungu. Baada ya kufanya hivyo akatuamuru tuondoke, huku akitutakia safari njema. Tuliondoka pale Tanga na kurudi Dar es Salaam, huku moyoni mwangu nikiwa nina amani tele baada ya kushuhudia tukio la mwanangu kupona. Tulipofika Dar es Salaam maisha yaliendelea kama kawaida, huku mwanangu akiendelea vizuri. Ile hali ya tumbo lake kujaa maji halikumrudia tena. Naweza kusema aliendelea kuwa imara, hali ilionifanya nizidi kutawaliwa na furaha kila nilipokuwa nikimwona mwanangu. Nilimshukuru sana rafiki yangu Dorothea kwa sababu bila yeye sidhani kama ningeweza leo hii. Sidhani kama ningeweza kuwa na furaha hii ambayo nilikwisha ipoteza bila kujua ni siku gani ambayo ningeipata tena. Katika kipindi hicho nilimchukia sana mamangu kutokana na mambo yake ambayo alikuwa amenifanyia katika maisha yangu, huku sababu ikiwa ni wivu pamoja na tamaa za mali. Ndugu yangu unayenisikiliza, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Fikiri tu mama yako mzazi anakuwa na wivu na wewe kiasi kwamba anaamua mpaka kukurogea mwanao na mme wako ili kusudi tu upoteze mwelekeo wa maisha, na hiyo ndo furaha yake. Kuna usemi usemao kwamba siku zote adui yako ni mtu wako wa karibu, wala hatoki mbali. Usemi huu ndio ambao uliweza kunitokea mimi katika maisha yangu. Mama yangu ndiye aliyekuwa adui yangu namba moja. Mama yangu aliamua kuwa mtesi wangu badala ya kuwa mfariji wangu. Wakati mwingine unaweza ukamkufuru Mungu ukasema labda hakuwa ni mamangu mzazi, labda aliniokota na kwamba hakujua uchungu wa kuweza kujifungua mtoto, lakini huwezi kuamini, mamangu alinibeba tumboni mwake miezi 9 na kuvumilia vikwazo vyote. Ndiye huyu huyu ambaye leo hii aliamua kunifanyia ubaya huu bila kujali maumivu ambayo ningeweza kuyapata moyoni mwangu. Hakujali kuniumiza, isipokuwa alichokuwa kikiangalia yeye ni mali tu. Kama aliweza kumua baba yangu mzazi, yani mume wake wa ndoa, kwa tamaa za mali, sidhani kama angeshindwa kunifanyia ubaya mimi mwanae. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kupita wiki moja, siku moja nilipokuwa nyumbani kwangu na mwanangu Baraka, nilipigiwa simu na mume wangu. Nilishangaa sana kuiona namba ya mume wangu ikinipigia simu siku hiyo, kwani ni muda mrefu sana ulipita bila kuongea naye wala kujua lolote kuhusu mtoto tangu ile siku alioniambia kwamba nisimshirikishe, na kwamba wote huo ulikuwa ni msalaba wangu ambao nilitakiwa kuubeba mimi. Nilijiuliza maswali mengi sana kichwani. Kwa nini alinipigia simu? Kulitokea nini? Kila swali ambalo nilijiuliza kwa wakati huo sikuweza kupata majibu. Baada ya simu kukitoka muda mrefu, ndipo hapo ambapo niliamua kuichukua na kuipokea. Kisha nikaanza kuzungumza naye. Akaniambia, mke wangu kipenzi, uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Baraka anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Nakuja sasa hivi. Sawa, karibu. Nilimwambia hivyo japokuwa nilimjibu kwa upendo, lakini sikuamini hata kidogo. Ilikuwaje leo hii mume wangu anikumbuke? Tena alinikumbuka, yaani alimkumbuka mpaka mwanae, akati alikwisha kumkana na kuniambia kwamba hataki kusikia habari zake zozote zile. Labda nikwambie, kwa siku hiyo mume wangu alipokuja nyumbani aliniomba msamaha na kuniambia hakujua ni nini kilichotokea, yani alikuwa haelewi. Hata yeye mwenyewe alijishangaa kuona kwamba anaishi na mamangu tena nyumba moja kama mtu na mke wake. Kiukweli niliumia sana kila nilipokuwa nikimwona mume wangu na kumkumbuka na kukumbuka mateso niliyokuwa nayapitia katika maisha yangu. Nilijikuta natokwa na machozi mfululizo. Japokuwa katika kipindi hicho nilikuwa tayari nimeshaachana na mume wangu kwa talaka iliyotolewa na mahakama, lakini kutokana na mambo yaliyotokea sikuwa na budi kumsamehe na maisha yetu kuweza kuendelea kama zamani. Kama nilikwisha ufahamu ukweli, kulikuwa kuna sababu gani ya kuendelea kumchukia mume wangu?
Tulifungua tu ukurasa mpya maisha yetu ya ndoa, huku mtoto wetu Baraka akiendelea kutupa furaha na amani tele katika mioyo yetu. Kama ilivyokuwa jina lake, familia yetu ilijaa baraka tele. Tangu siku hiyo sikutaka tena kusikia habari za kuhusu mamangu. Ile nyumba ambayo alikuwa akiishi na mume wangu alifukuzwa, na sikujua alienda kuishi wapi, kwa sababu hata ile nyumba ya Magomeni alishaiuzaga na kutokomea kusikojulikana. Maisha yaliendelea. Baada ya kupita mwaka mmoja, huwezi kuamini kilichotokea. Siku moja nilipigiwa simu na Dorothea, yule shogangu, akaniambia kwamba alimuona mamangu jalalani akiokotokota makopo na kula vyakula vilivyooza. Yaani kwa kifupi alikuwa amechizika, alikuwa chizi. Baada ya kufuatilia taarifa hiyo, kweli nilikuja kugundua kwamba mamangu alichizika, alikuwa kichaa. Kiukweli sikuwa na jinsi ya kumsaidia kwa kile kilichomtokea katika maisha yake. Naweza kusema kwamba ni Mungu aliamua kumwadhibu. Siku ziliendelea kukatika. Baada ya kupita mwezi mmoja, nilipokea habari nyingine tena za kusikitisha. Yule mamangu mdogo ambaye aliwahi kula sahani moja na mama, naye alifariki dunia kwa ugonjwa wa ukimwi. Msikilizaji, naitwa Christina na huu ndio mwisho wa simulizi yangu hii. Najua kuna mengi ambayo utakuwa umejifunza kupitia huu mkasa wangu. Asante.
Haya, nikushukuru sana Christina. Mimi Ankojay niseme mpaka kufika hapo ndo mwisho wa hii simulizi. Lakini nikuombe tu wewe msikilizaji uweze kusubscribe channel yangu hii ya Ankojay Simulizi ili uendelee kupata simulizi zenye mafunzo mbalimbali. Kwa sasa bye bye, tukutane tena wakati mwingine.